Bila shaka hujambo. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi ni mwandaaji wa shuhuda ambazo umekuwa ukizisikia lakini pia na kuzitazama. Tupo katika kampeni ya kumtafuta kijana mvuvi anajulikana kama Majogoro Muhunjwa. Niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumpata kijana mvuvi. Ni kampeni ambayo ni kwa ajili ya kumpata. Hatuna mawasiliano naye baada tu ya kumrekodi, ilikuwa mwaka 2016. Tangia hapo namba yake haikupatikana na wala hakupata msaada wowote. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kumtafuta popote alipo. Wewe mwenye taarifa kumuhusu kijana mvuvi Majogoro Muhunjwa, tafadhali sana tuwasiliane ili tuweze kumpata. Lakini kama haufahamu tunazungumzia nini, hebu rudi katika shuhuda zilizopita. Hapo chini kuna ushuhuda unaitwa ushuhuda wa kijana mvuvi, mateso ya kijana mvuvi. Anahitaji msaada mkubwa sana, lakini hajulikani alipo. Kwa hiyo tushirikiane kumtafuta. Asante sana wale ambao mko nje ya nchi, mmekuwa mkiendelea kutuma pesa kwa ajili ya kusapoti jinsi ya kumpata kijana huyu, lakini pia wote ambao mmekuwa mkitoa mawazo mbalimbali kupitia namba za simu ambazo nimekuwa nikizipitisha muda wote, namba za kwangu. Kwa hiyo kama naona unataka kushiriki kampeni hii ya kumpata kijana huyu, tafadhali sana kwa mawazo ama kwa pesa, ama kama unataka kushiriki tuweze kuungana kwa pamoja tukamtafute kule alipo kijana huyu, tafadhali sana tuko tayari ili tuweze kumpata na tumsaidie tujue anaendeleaje. Anayo mengi ameyapitia. Hebu pitia ushuhuda wake alafu uweze kushiriki kampeni hii ya kumtafuta kijana Majogoro Muhunjwa. Ubarikiwe sana. Asante.
Nikawa nimekaa tu kule Dar es Salaam. Mama yangu mdogo aliposikia tena hiyo habari, baada ya kuisikia akasema hapana, mwanangu haiwezekani, akawa anateseka tu hivyo, haiwezekani. Baada ya kukaa hivyo akasema kwamba arudi tu huku wapi nyumbani. Baada ya kusema kwamba kwanza nilivyokuwa bado sijarudi huko nyumbani, nilikuwa bado huko Dar es Salaam, vitu hivyo vilikuwa vinanitokea tena kila siku. Yaani nguvu zinaongezeka tu, yaani vikaanza kuwa vinanirudia kama kule Tabora. Siku moja mdogo wangu yuko shule, hajawahi kushika namba moja hata siku moja kwenye mtihani. Sasa wakawa wameitwa waende kutembelea wanafunzi shule nyingine, iende kwa shule nyingine. Wakawa wametoka ile shule na mdogo wangu akiwemo, alikuwa bado yuko darasa la 7, akaenda. Baada ya kwenda kule, sasa mimi nilikuwa na nguvu nyingi bado tena hapo nilikuwa bado na nguvu kwa sababu si nilikuwa nimeenda kule kwa mganga, sasa maombi na mganga hata ndani. Mimi mdogo wangu nikasema tu mimi naomba tu mdogo wangu yani ashinde mashindano yote. Basi mdogo wangu yule alikuwa wameenda shule nyingine, yani cha maajabu akawa kwanza kwenye mtihani, kila kitu akawa kwanza. Halafu mbio, yani kila mashindano yote akashika namba moja. Baada ya kusema hivyo hadi akapewa zawadi. Kina mama ambao ndo mama yangu mzazi na babangu mzazi wakasema kwamba huyu atakuwa ni naye huyu. Ndo atakuwa amempa hizo nguvu, akawa amepiga simu. Yaani mama alipiga simu analia kuongea na mimi, akasema hivi kweli umerudia tena? Basi yani sisi kuanzia leo tu yani usijage tena ukaja, yani nisiendage nyumbani kwa sababu eti mimi nishakuwa mchawi. Ndo akasema ni nisirudi tena nyumbani kwa sababu nishakuwa mchawi. Akasema ni hamna, huyu hatumtaki, maana atakuja kutuua, ameshakuwa sasa mchawi. Sasa sisi tunakuahidi tu, endapo utapona, yani uache uchawi kabisa, mwambie Yesu, yani mimi nimechoka. Tutakufanyia sherehe kubwa sana, akaniambia. Baba ananiambia, mama ananiambia, yani sherehe kubwa mno ambayo hujawahi kufanyiwa sherehe, yani endapo utakapopona. Ndo kama niambia babangu na mama yangu. Ukikubali kabisa ni kuacha, kubali. Mama analia hadi ananiambia mimi jamani niache. Na mimi nikalia, nikafikiria sana, nikasema hivi kwa nini lakini mimi nakuwa hivi? Hebu tu niache. Mbona mimi nishaga viacha tena vinakuwa tu vinanitumikisha. Sio eti kama mimi ndo nataka, hapana.
Zile bangili pamoja na shanga ulikuwa bado unazo?
Hapana, nilivyokuja Mwanza ile siku nilivyoombewa na mchungaji, alikuwa alishavikata na kuvichoma moto. Aliviona yeye mwenyewe kwa nguvu za kimungu. Akavikata na kuvichoma moto. Baada ya hapo mama yangu mdogo akasema, tena mwanangu tena ameanza kuhangaika, naomba arudi tena huko tu nyumbani aje apone. Hapana. Kumbe ile siku ambayo nilienda da, hadi ile siku ya mkesha hadi nikaombewa hadi wakapiga injilisti. Ile siku Mungu aliponiombea ndio hiyo siku ilikuwa siku ya kufunguliwa. Nikafunguliwa, yani tena sikudondoka mapepo. Nikawa nimerudi Mwanza kwa mama yangu mdogo hapo, nikarudi. Nimerudi hapo mama mdogo akasema kwamba huyu asiendage tena kufanya kazi za ndani. Mama yangu ndo akawa amesema. Baada ya kusema hivyo, kulikuwa kuna cherehani, wakawa washanunua cherehani nijifunze hapo kwa mamangu mdogo. Baba akanilipia na hela, nikaanza kujifunza cherehani. Ila nilikuwa sidondoki mapepo.
Vitu ila vinanijia ijia tu yani, lakini hamna. Nilikuwa nakemea naomba. Nikawa nakemea naomba, ikawa inanifuatafuata, lakini nimekaa kwa mama yangu mdogo hapo najifunza cherehani. Nimejifunza huo mwezi niliorudi ulikuwa ni mwezi wa 9. Nikarudi huku Mwanza nikaanza kujifunza cherehani. Mwezi wa 10 najifunza tu, wa 11 najifunza, mwisho wake nikaanza kujua. Nashona magauni ya watoto. Mpaka sasa magauni ya watoto yapo, nikaamua kuuza nauza 4,000, yani nikaanza sasa kujua cherehani. Babangu akasema nisiende na kufanya kazi za ndani. Sasa tangu hicho kipindi lakini bado sijarudi nyumbani kwenda kusalimia, kwa sababu nyumbani si waniambia ukipona nitakufanyia sherehe. Bado sijarudi. Nimekaa tu huku Mwanza kwa mamangu mdogo. Nimekaa nimefunguliwa, yani nikawa yani mwimba sifa, yani Mungu amenikomboa.
Kwa ulienda kanisa gani?
Lile lile ambalo mchungaji aliniombea hadi akakata zile shanga na zile bangili.
Okay.
Mchungaji Godwin Nyakanya.
Wa kanisa gani?
TAG wa Mwanza, ni mwangalizi.
Anaitwa nani?
Anaitwa mchungaji Godwin Nyakanya. Nikaa nimejifunza cherehani. Sasa nikasema mama, mimi nishagajua cherehani lakini tajiendeleza tu baadaye. Sasa hivi nishapona mapepo. Sasa tunajiandaa kwenda nyumbani, maana mwezi wa 6 tulikuwa tunataka tukasalimie sasa wapi? Nyumbani. Na mimi sasa niende nyumbani, maana waliniahidi sherehe. Sasa wakanifanyia sherehe. Nikasema lakini mimi kwenye sherehe nataka niwe na vitu vingi, ninunue vitu zawadi, yani vitu mbalimbali. Sasa saa hizi si nishapona, nikafanya tu kazi za ndani tena. Halafu nikishaenda kufanya kazi, nikipata hiyo hela niongezee na hela yangu ile ambayo nilikuwa nashona cherehani naiweka. Nikishaongezea niende sasa nyumbani, twende sasa wote na wazazi wangu wakanione. Maana tangu ile siku wananiambia kwamba hatukutaki wewe, sijui mchawi, hawajagi tena kuniona. Kwao nikasema kwamba niende nikafanye kazi za ndani tena. Miezi hizo tu mingapi? Mwezi wa 7 mimi naenda naondoka nyumbani, sita tena nafanya kazi za ndani, yani ndio utakuwa mwezi wa 7 ndio utakuwa wa mwisho. Basi ndio nikawa nimetoka kwa mamangu mdogo, lakini babangu mdogo alikataa. Alikataa sana, akasema ana hapana. Nikasema baba mdogo tu, akasema lakini haya ni wewe mwenyewe, lakini cherehani imo ndani, kama una kama vitambaa vya kushonea cherehani unataka uendeleze, nikupe tena 120,000 nikupeleke kwa fundi mwingine tena ujue zaidi. Nikamwambia baba usijali, wewe hata usijali, mimi nije nikafanya kazi ndani tu kidogo, alafu mwezi wa 7 narudi, mwezi wa 8 tunaenda nyumbani. Akasema sawa. Ndio nikawa nimeondoka, ndio nikawa nimekuja hapa nilipo kwa huyu dada huyu. Ndio niko hapa nafanya kazi. Sasa nilipofika hapa tumekaa tu, hata sijui kumuelezea. Sasa siku moja tumekaa nikamwambia hivi huyu dada ambaye saizi niko kwake. Nikamwambia kwamba ndio nikaanza kwa ninamwambia kwamba mimi zamani nilikuwa natumikishwa na nguvu. Baada ya kumwambia hivyo akasema hivi kweli? Nikasema ndio. Lakini nikamwambia hivi baba yangu amesema kwamba atanitafutia hela kama 160,000 nikatoe ushuhuda. Kwa sababu sisi tulijua ushuhuda nini nini hela. Basi akasema atanitafutia hela nikatoe nini ushuhuda. Akasema kumbe ushuhuda unataka kutoa? Nikasema ndio, kwa sababu Mungu amenitendea mambo makuu na ya ajabu. Akasema sawa. Ndo akaanza kumwambia huyu jirani yetu huyu Mama Loi. Mama Loi akasema kwamba ushuhuda mimi nahisi itakuwa sio hela. Basi Mama Loi akawa amefanya mpango. Baada ya kufanya mpango ndo na mimi nimetoa ushuhuda, namshukuru Mungu kwa mambo makuu na ya ajabu aliyonitendea. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo ni kweli kwamba sasa hivi hayo hayakutokei tena, ama kuna wakati bado yanakutokea hizo nguvu za giza?
Hapana, hizo nguvu za giza kunitokea hazinitokei, lakini kama nikijichanganya na mambo ambayo yasiyompendeza Mungu, yani yanakuja kabisa. Na mimi nishajua kabisa nikijichanganya na mambo yasiyompendeza Mungu naenda kwenye mambo ambayo sio, yanakurudia. Na mimi nimekaa tu natulia kwa sababu sinajua.
Na ni kweli kabisa ulikubali kwa moyo wote kuweza kuokoka na kuweza kumkabidhi Yesu maisha.
Ndio nilikubali kwa sababu yale mateso ambayo yalikuwa yananitesa, nilichoka, nikasema Yesu nahitaji uniongoze katika maisha yangu. Yaani nikakubali kabisa na nikakiri na nikaamini kwamba Yesu kweli alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Kwa hiyo baada ya kukubali hapo, kuna mateso mengine ambayo umeyaona tena ama hayajatokea tena?
Tangu nimekubali hapo, yani sijawahi kuona mateso yoyote yule zaidi. Yani nikimwomba tu Mungu wangu mimi mwenyewe, Mungu ananisaidia sana kutaka. Yani nikimwomba tu mimi Mungu wangu ananisaidia. Tena sio zile nguvu za kule, hapana, nishaziacha. Sasa hivi namshukuru Mungu, Mungu ameshaniponya.
Kwenye nguvu zile za giza kuna wale watu ambao wanaishi duniani kawaida na bado wanatumikia nguvu hizo.
Ndio hapo.
Wapo kabisa.
Ndio hapo.
Lakini je, wanaweza wakaacha wakiamua?
Wakiamua wanaweza wakaacha, lakini wasimame kweli katika Mungu, kwa sababu kule ukisema kwamba mimi nimeacha, alafu ukaacha kusimama katika kweli ya Mungu, hey, yani wakikurudia ni mara saba yake kabisa, yani utakoma, kwa sababu watakutesa, watasema wewe si uliacha alafu ukaenda kwa Mungu tena Tena wanajifanya ni watakutesa sana, ni yani inafaa mtu unaacha kuacha, yani unaweza ukaacha tena, unaweza ukawashinda, maana wanakuwa akija kwako wewe unategemea tu nguvu ya Mungu, ni nguvu tu ile ya kweli kweli.
Na kwa wale wengine ambao wanateswa na hizi nguvu bila kujua mateso yanawapata, unawashauri wewe wanafanya nini?
Mimi nawashauri kwa kweli waokoke kabisa, yani kwa moyo mmoja, kwa sababu ni mateso makubwa, mimi mwenyewe nimeyapitia. Yaani nawashauri wakili kabisa, waamini na wakili Yesu, waache kabisa, yani waache, maana hayo mambo sio mazuri. Waende kwa Yesu, Yesu mwenyewe anaweza.
Kwani kuna namna yoyote nyingine ya kuweza kuepukana na haya mateso na nguvu za giza bila kwenda kanisani? Yaani yakaisha bila kufika kanisani, kuna njia yoyote nyingine?
Hapana, mimi ninavyoona haipo, kwa sababu ingekuwa gepo watu wengi wapo, watu wanatumikia kule washawatoa wazazi wao, ndugu wanatamani kujitoa kwa sababu wazazi sasa, yani ndugu wote wameisha, wanatamani sasa mimi nitoke, lakini wakitafuta nguvu yote ya kusema kwamba atoke haipo, tofauti na kwa Yesu tu basi. Mpaka wamemaliza ndugu zao, yani familia, unakuta mtu amemaliza familia yote tena anaanza kutafuta rafiki ili tu amtoe, kwa sababu familia si imeisha. Kwa hiyo hamna tena yani namna nyingine ya kusema kwamba naweza nikatoka kwa tofauti na kwa Yesu. Yesu peke yake ndo anayekomboa na anayeweza.
Kuna marafiki ambao pengine ulikaa nao kipindi hicho bado unatumikia hizo nguvu za giza, ambao na wenyewe wanatumikia hizo nguvu na wamefikia hali hiyo na unawafahamu hadi leo,
Ndio nawafahamu, lakini namfahamu mmoja.
ambaye anatumikia hizo nguvu na amekwisha toa hadi sadaka.
Ashatoa nyingi sana kama watu 13.
Anatoa
Yaani wanakufa kabisa, ndio huyo aliyomtoa na mdogo wake.
kwa ajili ya nini yani? Ili kuongezwa cheo
Yeye anaongeza cheo tena, yeye sasa yeye ni mkuu kupita kawaida, kwa sababu kila akitoa anapanda cheo, kila akitoa anapanda cheo. Kwanza yeye kabla hajanani alishukaga baharini, alishuka chini ya bahari kabla hajaanza nani, yeye alivyopewa masharti yake, alishuka chini ya bahari kule. Baada ya kushuka chini kule ya bahari, akaenda kukutana na rais mmoja, hata sijui kama naweza nikamtaja. Wakashiriki naye kule yule rais
wa nchi hii au.
wa Tanzania hii hii. Wakawa wamekaa naye kule, wamefanya mambo mengi sana na yule rais. Wakawa wamekabidhiwa vitu na yule yule rais wa Tanzania yetu hii. Basi akawa ametoka, akawa amepewa na vitu vingi na poli la kuwekea uchawi, kwa sababu mtu ukiwa mchawi sio kwamba utegemee mtu akija kwamba uchawi wako atauona eti hata angeingia chumbani akasaka nyumba nzima hawezi akaona hata kichupa cha dawa. Kwa hiyo yule alikabidhiwa poli. Watu wote mnakuwa kuna sehemu labda cha kuweka uchawi, labda kama ni sehemu hii hapa hamwezi mkaona, lakini ukipita ila chini kuna vipo vingi sana vya kuweka. Mnakuwa mmeviweka mle chini.
Kwa hiyo ametoa na ndugu zake na jamaa wameisha wote.
Wameisha sasa. Sasa hivi sasa anaanza kutoa rafiki. Rafiki unakuwa rafiki yake anakufa afu unaondoka, kumbe anakuwa amekutoa yeye.
Kwa hiyo ili usiingie kwenye huo mkumbo wa kutolewa, inabidi ufanye nini?
Ili kusudi usiingie kwenye mkumbo. Kwanza, yani kama rafiki yako tu unakuwa ushamuona matendo yake, yani sio ya ajabu ajabu, unaachana na rafiki kwa hivyo. Alafu kingine Yesu tu ndo unaweza, yani unakuwa tu mtu wa Yesu.
Kumtegemea Yesu.
Kumtegemea Mungu peke yake, maana hakuna Mungu mwingine anayeweza tofauti na Mungu wetu. Kwa sababu mimi nilivyokuwa nategemea, nimeona miungu, mizimu, yani vitu vingi ambavyo sifahamu kama nitakuja tena kuviona. Lakini hivyo vitu hivyo unakuta ni likitu tu limoja hivi kama mti lirefu kama mti kabisa, ule mti wa mkaratusi, yani mnaliabudu. Sasa mkiliabudu linawapa vitu vingi, yani linajiamini, ndevu zinafika paka chini, ndevu zake zinafika paka chini. Lakini na lenyewe kwa Mungu wetu huwaga lina sujudu, yani linakoma kabisa, yani kwa Mungu wetu. Na ndio maana nimeona ni kweli miungu, mizimu, wachawi, sijui visoke haviwezi, lakini huyu Mungu wetu ambao tunamwabudu yeye ndio Mungu anayeweza yote. Kwa sababu yote mimi nishawahi kuyaona, lakini mimi sioni kama yanaweza, yani hayawezi.
Na ibada zipo kabisa huko, wanafanya ibada za kwao, lakini
Chini kuzimu. Zipo ibada za kuliabudu lile linani, lile linako limesimama sanamu lile.
na wenyewe wanajua kabisa kuna nguvu nyingine ambayo ina uwezo kuzidi ya kwao.
Ndiyo wanafahamu, kwa sababu unakuta wanahubiri, wanaongea, lakini wanajua kabisa ipo nguvu ambayo inajua, ambayo ndo ya Mungu. Lakini ndio maana unakuta wakinani unakuta wamepanga twende tukaharibu hiyo nguvu isiwepo kabisa, iwepo nguvu ya kwetu tu. Yaani wanaamini nguvu ya Mungu ambayo huku duniani kwetu huku Isije ikawepo tena, bali iwepo ile nguvu tu ya kule, watu wote tunaabudu vile, wanatamani sana.
Nilisikia pia mwanzoni ulieleza kuhusiana na swala la kupigwa chapa sijui usoni. Hiyo ilikuwaje?
Chata usoni nilipigwa baada ya yule mchungaji wa kule, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea huku na huku. Huko mchungaji huko ilikuwa mambo yake ni ya kifrimasoni, Freemason tu. Alafu na mimi nilikuwa kichawi kichawi tu, umeona? Sasa yule mchungaji baada ya kusema kwamba wewe ni wa kwetu tu, ile siku alivyokujaga kunitokeaga usiku akasema wewe utakuwa wa kwetu. Baada ya kunitokea hapo, hasa alivyoenda kumwambia yule, kuna nani askofu mmoja hivi kwenye ile hapo Tabora, ni askofu mkubwa wa jimbo. Huyo askofu huyo siwezi nikamtaja kwa majina, lakini huyo askofu yani ni mchawi mkubwa sana Freemason, yani ametumikishwa kule. Yani ni mtumishi wa kinani wa kinguvu za giza. Kwa hiyo yule mtumishi sasa walivyoniona kwamba huyu kweli anatufaa sisi, wakanibandika chata hapa usoni, kwenye uso hapa. Wakanibandika 666. Kila mtu atakayeniona wajue huyu hapa ni mwenzetu. Lakini hata mtu wa Freemason anajua hapa ni mwenzetu. Tena anaweza akanisalimia hata kwa ishara ya vidole tu. Alikuwa na uwezo. Na ndio maana vitu kule vilikuwa ni vingi sana, na Freemason wenyewe walisema kwamba mtu ukiviona kule vitu vya kule usitoe siri hata siku moja.
Kwa baada ya kupigwa hiyo chapa pengine imewahi kutoka ama bado ipo hadi leo?
Chata hiyo ilitoka baada ya nilivyoambiwa kule Dar es Salaam, chata ilitoka na kutoka. Saizi wala sina chata.
Lakini wapo wengine ambao ulikuwa unawaona na unaona kweli wana hizo chapa.
Ndio nilikuwa naona wengi mno wana chata, wamebandikwa chata, ujue au ni watu wa kule, na nilikuwa nawafahamu vizuri. Nikimwangalia hivi mtu namjua na yeye pia ananijua. Ila mimi nilikuwa nikipenda asinifahamu. Nilikuwa natengeneza tu dawa zangu afu anifahamu. Na nilikuwa nishashona mavazi mekundu hivi ya kuvaa na meusi. Nguo tu zangu napenda kuzitembelea nyeusi nyekundu. Kumbe hizo nguo zilikuwa sio za nani, za heli, zilikuwa ni za kule chini kuzimu hizo nguo nyekundu. Lakini baada ya kunani zilichoma zote nguo zangu moto. Nilizisomea pale pale Tabora.
Mtumishi, kuna sehemu labda amesahau?
Mimi naona katika yale aliyonisimulia atakuwa ameyaongea, japokuwa sasa ni vidogo vidogo, maana sasa hatuwezi tukataja mfano kama wale watu waliokuwa wakikutana nao na nawafahamu kwa majina.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hawezi akasema fulani tulikuwa naye, fulani tulikuwa naye. Sasa yawezekana hiyo inaweza kama ni issue nyingine, unaona.
Mm.
Lakini nafikiri hata wewe nilivyokusimulia, nafikiri ni kama yote ameyaongelea, sababu pale tu ile sehemu ya zile hela nilizoziokota, nafikiri kipengele tu ambacho alisahau na ujue mimi nisingeweza kuongea ni pale tu ambapo shida yake ilikuwa ni 50,000 na alivyoagiza hela zikashuka milioni.
Mm. Yeah, okay. Mm. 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 Mm.
Sasa tu labda pale mimi nilikuwa nauliza tu kwamba kwa sababu mimi alinisimulia kwamba baada ya kuwa zimeshuka milioni, yeye aliokota 50 tu na wenzake walivyotaka kuokota hela zikabadilika kuwa majiwe, hapo wakashtuka wakaziacha.
Mm. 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 Mm.
Sasa aliniambia zile zilizokuwa zimebaki aliziamuru kwa mamlaka, kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kuamuru. Alivyoamuru zile hela ziliondoka tena.
Mm.
Sasa alipokusimulia sikuona kama amesema kwamba zilizobaki aliziacha pale au zilienda wapi. Yeye anasema shida yake ilikuwa 50,000 tu.
Mm.
Unaona? Na kuna kitu kingine ambacho anasema kwamba pale nimesikia anasema walikuwa wakimvuta nywele.
Mm.
Lakini mimi aliniambia kwamba baada ya kuwa alizisuka zile rasta kwenye nywele zake kwamba walikuja wakamnyoa nywele zote.
Mm.
Yaani aliamka yuko kipara, yaani manake wale inaonekana walikuwa wanabeba vyao.
Mm.
Walibeba zile nywele zote, akabakia hana nywele, ndio zikaanza kuota ambazo ndio sasa amezitona hizi ambazo amesuka kichwani.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata kama atakuwa amesahau ni kidogo, yani sikumbuki, lakini naona kama mengi aliyonisimulia ameyasema.
Mm. Naona, yeah, mengi mengi amesema.
Labda mimi naweza nikauliza upande wa rasta.
Mm.
Mfano kama wewe umekaa kule kuzimu, kuna kitu nimesikia unakisemea hapo. Mfano mimi nimeokoka, nina nguvu za Mungu ndani yangu, ninamwabudu Mungu aliye hai. Alafu umesema makucha, ukiwa unapenda sana kufuga kucha wanaweza kukuchukua kule. Na mpaka sasa hivi hata mimi mara nyingi makucha mikononi huwa sipendi kufuga, lakini mara nyingi napenda kufuga hata sasa hivi ni makucha marefu. Ya kwangu tu sio yale ya kubandika, kwa ajili tu nikipaka rangi makucha yakae vizuri. Sasa swali, mimi nimeokoka, nina Yesu ndani yangu, wana uwezo wa kufanya nini pamoja na kuwa nafuga kucha?
Hapana, kama uko na kucha alafu unamtegemea Mungu, hawezi chochote, haufanyi chochote.
Wala hawakufanyi chochote. Haya, kitu kingine nilichoweza ambacho nilitaka niulize swali, amesema kuzimu wanapenda rasta, lakini na yeye aliongelea kuhusu yeboyebo. Nilikuwa nauliza kwamba amesema hizi rasta zinasukwa sana kule na huku Unajua hiyo fashion niseme imetoka sio siku nyingi sana hii ya kusuka yeboyebo, sababu yeboyebo ni za zamani.
Ndio.
Lakini kuna msuko fulani ambao sasa hivi umetokeza mara nyingi sana, unazungushwa. Alafu sasa ninachoongelea ni mtu anaweka mkia kuanzia hapa, amesimama, lakini mkia unagusa huku chini kabisa huku, yani unavuka mgongo wake mpaka huku chini. Amesema kwamba huo msuko ndo anaosuka kule. Alafu amesema kuna bangili fulani hizi anazosema alikuwa anazivaa. Yeye amesema zile bangili ziliwekwa makaburini ndani ya siku 3. Lakini hapa sisi tunapoishi duniani huku kwa damu na nyama, kuna wanaozivaa mpaka labda tu nilikuwa nauliza swali, je, kwa kupenda kwao hawa wanaosuka sana mayeboyebo marefu mpaka huku na hawa wanaopenda kuvaa hizo chata za mabangili, je, wale watu wanaweza wakawa na uhusiano nao kuwasumbua, aidha kuingia katika ndoto, kufanya hivi na vile kwa ajili ya tu na vile vitu wanavyopenda? Yaani wewe unawasaidiaje wasikilizaji?
Kwa watu ambao wanakuwa umetueleza kwamba kuna design mbalimbali, masuala ya bangili hizo, kuna masuala ya misuko mbalimbali akina mama wanapenda kucha hizo za bandia na kufuga kucha, kwamba wanapendwa sana na wale wahusika wale wa kuzimu. Sasa kwa wale ambao wanafanya hivyo bila kujua, pengine wafanye nini? Yaani wazingatie nini wakiwa wanafanya hivyo vitu ili wasije wakadhurika? Ushauri wako ni upi kwao labda?
Ushauri wangu ni kwamba yani ukinunua hizo bangili na hizo rasta, kwanza uanze kuziombea, kwa sababu usipoziombea yani kule vitu hivyo vinatumika sana. Kwa hiyo unapitia, yani unaombea kwanza kwa jina la Yesu, nguvu zote unavunja, alafu ndio unajua kutumia. Kwa sababu nakumbuka kuna siku moja ni mabangili, kuna msichana tu alikuwa ameyavaa, yeye alikuwa sio mchawi wala hakuwa ana nguvu za zote. Ameyavaa kwa sababu haya mabangili unanunua jeupe, linaanza linabadilika rangi hadi inakuwa jekundu. Huwezi ukajua mbona limebadilika rangi. Sasa siku moja haya mabangili msichana mmoja ameyavaa, ameingia bafuni kuoga. Hana nguvu zozote, lakini yale mabangili aliongea akamwambia, wewe yani sisi umetununua, umetuvaa, tumekunyonya damu, tumechoka, bado tunatung'ang'ania. Sasa sisi leo tunaamua tu kufanya kukuua. Basi wale watu, yule mtu akawa amekufa. Tena wiki ya pili akamtokea na msichana mwingine alikuwa ameyavaa. Na mimi hicho kipindi nilikuwa nayo mabangili 12. Nilikuwa nishaongeza mengi sasa, maana pale si nilikuwa nayo mawili, kwa hiyo nikawa nimeongeza mengi mno. Akamtokea msichana tena mwingine akamwambia kwamba wewe haya mabangili tumeshakunyonya damu lakini bado tu unatuvaa, tunataka tukuue. Yaani walikufa watu watatu. Ama mabangili ni ya mpira mpira hivi yalitokea, anauza 200 dukani. Kwa hiyo mtu ukinunua kitu unakiombea kwanza, unavunja zile nguvu zote, alafu ndio unakivaa. Hayawezi ukishaombea.
Napenda niulize tena katika eneo hilo hilo la hivi vitu ambavyo vinapendeka kwa watu, kwamba unakuta mtu haelewi, alafu cha pili hajaokoka, yaani yeye yuko duniani 100%.
Ndio.
Wakati mwingine yuko kwenye dini za kawaida kama hizi ambazo unasema mlikuwa mkiingia kichawi na mnafanya vyote mnavyotaka, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo wao hawaelewi, maana hata kwa waganga wanaenda, unaona. Sasa wao wanapokuwa wanatumia zile bangili, atawezaje? Kwa sababu tunaambiwa mtu aliyeokoka na mamlaka ya kutamka kitu na kikatokea na kina nguvu.
Ndio.
Je, atawezaje kununua bangili alafu akasema kwa jina la Yesu akakemea alafu akavaa? Je, anaweza kaomba tu hivyo hivyo pamoja na kuwa anaenda na kwa waganga, ila akatamka jina la Yesu kupitia tu ili avae bangili na akawa kweli amefanikiwa, chochote kisimtokee?
Hapana, hawezi akafanikiwa kwa sababu anasema kwa jina la Yesu haijatoka ndani, kumaanisha yani ndani ya moyo. Yeye amenunua tu kwa sababu kwa waganga si anaenda yuko huku na huku. Kwa hiyo akishachukua kile kitu akakiweka hapa, akasema tu kwa jina la Yesu, haijatoka ndani, hajamaanisha. Yani pale lazima madhara atamkuta tu. Yani wakimtaka lazima, yani pale madhara ni lazima. Yani wakishamtaka tu kule hawahangaiki.
Kwa hiyo hapa cha point tunachoona tu ni kwamba kinachotakiwa ni kwamba kila mtu amjue huyu Yesu ili aweze kujaa nguvu za Mungu za kuweza kuamrisha chochote anachokihitaji na sichokitaka akatae.
Ndio.
Kitu kingine, narudi upande wa maji.
Ndio.
Nimesikia unasema kwamba maji ya maiti yanatumika sana, na haya maji mmejaribu kutumia sana kuwazuru watu wengi.
Ndio.
Unakuta mtu ameandaa maji yake. Ni kweli tunapokula tunaandaa maji tunaweka, na maji umeshayatenga pale, unaona ni maji, na unasema katika damu na nyama wewe unaona ni maji, lakini kumbe nyie mnaingia kichawi na mnabadilisha yale maji yanakuwa, yani mnaweka yale ya kwenu ya maiti, halafu mnachukua yale mazuri. Je, anapokuwa amebadilishiwa yale ya maiti kwa kutokujua na akayanywa, je, yanaleta madhara? Kwa sababu ye haelewi, ameona ni maji, na mnasema mmefanya kwa watu wengi, maanake ni kitu endelevu ambacho kimeendelea sana na watu wametumia sana.
Wanazurika nini yani? Matokeo ni nini yani?
Hapa yaani pale unakuwa tu mtu unamnyosha mwenzio uchafu. Akimzuru lakini anakuwa amekusha kunywa uchafu.
Ya kwa kumkomoa tu ni kwamba umemnywesha uchafu.
Ndio.
Sawa, mimi basi nirejee hapo. Msikilizaji, kama ulisikia hapo, umesikia sauti, huyu ni mmoja kati ya wenyeji ambao wameweza kumpokea dada Jesca katika mkoa wa Mwanza, ambapo ndo tumeweza kumpata akiwa anafanya kazi maeneo haya hadi kufikia kukutanishwa na mimi kuweza kufanya naye kipindi hiki cha ushuhuda. Kwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumpokea na yeye ameweza kusikia mengi, akaweza kuona kuna haja ya Jesca aweze kutoa ushuhuda huu. Na ningerudi tu kwake, pengine aweze kujitambulisha kwako hapo na aweze kueleza amemfahamu vipi Jesca na hadi kufikia leo ameweza kutoa ushuhuda huu. Karibu sana.
Asante. Ni kweli kama alivyosema mtangazaji, ni kwamba mimi ndio mwenyeji ambaye nimemuunganisha na huyu Jesca. Jesca huyu ni kweli alikuwa amekuja anafanya kazi kwa jirani yangu ambaye tupo naye mji mmoja. Sasa baada ya kuwa yametokea hayo matatizo, akawa amemsimulia bosi wake na wakawa mimi walinishirikisha tu upande wa kutoa ushuhuda. Na nikawaambia kwamba ushuhuda inawezekana nitakuja mimi niongee na muhusika ili muhusika mwenyewe atanielewesha cha kufanya tufanye nini. Basi nikawa nimeelewana naye, nimeongea naye, akaniambia ushuhuda ni bure, tukaelewana vizuri. Baadaye akaja, ndio mimi kwa majina yangu naomba nijitambulishe. Mimi kwa jina yangu naitwa Pendo Kennedy Siagi, ila kwa jina linalojulikana naitwa Mama Loi. Nimeokoka, nampenda Yesu, nasali kanisa la Kwa Neema. Na wakaribisheni sana kama ambavyo ameongea yeye. Jibu lake la mwisho amesema hakuna jibu hapa duniani isipokuwa jibu ni Yesu Kristo tu. Makanisa yote amejaribu kutamka miungu mingi sana ambayo yapo, lakini hayana nguvu ndani yake. Amekuja kujitambua na kujua yote aliyokuwa akitenda ni ubatili, na mpaka akaamua kumrudia Yesu, akajua mwana wa Mungu aliye hai aliyekufa kwa ajili ya watu, huyo ndiye anayeweza akaokoa na akafanya mambo makubwa ambayo hata kule kuzimu wanatambua kwamba hiyo ndiyo nguvu ambayo ni nguvu kubwa kuliko nguvu zozote zile, hata zile ambazo wanazifanya. Kwa hiyo msikilizaji, nafikiri umesikia. Ninachoomba tu kwamba kama una masikio ya kusikiliza kwa makini na ukapata kuchambua, hakuna jibu hapa duniani kwa waganga, hakuna Freemason, hakuna. Mimi kwa jinsi nilivyoongea naye kabla hata ya huyu kuja kumuunganisha naye, ni kwamba amenielezea vitu vingi. Watumishi wa Mungu wengi sana walioko kule hawezi akawataja kwa majina yao. Wapo watu wengi mpaka na wasanii wengi hawezi akawataja kwa majina yao. Lakini tu kwamba huko tutoke, tunachoangalia cha point ni kitu gani? Na haya yote tunayasema si kuwafaidisha tu watu, isipokuwa kuangalia kwamba mada bado tunaishi duniani. Je, tufanye nini ili tuweze kumfikia Mungu wetu? Mimi nawaombeni, chukua hatua. Kama yawezekana bado huko kwenye dini ambayo unaona nguvu haipo, huko kwenye dini ambayo unaona kuna vitu vinatendeka ambavyo unaona si vizuri, unaweza ukachukua hatua. Makanisa yako mazuri kama jinsi alivyosema kwamba kuna makanisa ya Mungu na kuna makanisa ambayo si ya kimungu. Kwa hiyo unaweza ukachagua na ukajua usali wapi ili uweze kumfikia Mungu wetu. Asanteni.
Na kwa jinsi ambavyo umekaa na Jesca hadi kufikia kutoa ushuhuda huu, na unaweza ukamwambia nini msikilizaji ambaye pengine anaweza akawa na wasiwasi kwamba labda Jesca bado anasumbuliwa na hizo nguvu, unaweza ukamthibitishia nini?
Napenda niwatoe wasiwasi kwa sababu Jesca amekuja hapa kwa huyu jirani yangu kumfanyia kazi za ndani. Jesca huyu toka amekuja hata kabla hajayaongea haya ambayo aliweza kuyaongea, alikuwa ni binti tu mstaarabu mzuri mwenye heshima zake na anafanya kazi kama kawaida, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaonyesha kama Jesca labda bado ana nguvu hiyo ambayo bado inamsumbua, kwa sababu mitoka amekuja niligundua ameokoka baada ya kuwa amefika. Napenda tu kuimba hizi nyimbo za kuabudu kwenye simu yake masaa yote, nyimbo ambazo zinaendelea ni za kimungu. Hapo bado nilikuwa sijajua chochote kabisa, na hata baada ya kuwa amemueleza bosi wake ndio nikawa nimeshirikishwa hili swala, na Jesca akawa amenielezea yeye mwenyewe binafsi, na nikajaribu kuongea naye, akaniambia hiyo nguvu nimeichukia, nimeichukia, ni hatari, haina faida ndani yake na siipendi na sitarudi tena huko. Na hata bosi wake akawa ametamani sana walau hata mimi kule ninakosali aweze kuendelea, na moyo wake unatamani sana. Kwa siku ya kwanza alivyomsimulia bosi wake, kwa ujumla ni kwamba bosi wake aliogopa. Alivyoogopa, namshukuru Mungu kwa sababu Aliye na Yesu Kristo ana ujasiri ndani yake. Kwa hiyo mimi alivyonisimulia nilimwambia usiogope. Sasa nikagundua kitu kimoja kwamba ni mtu hajaokoka. Nikajaribu kuongea naye bosi wake vizuri kuhusu ile swala baada ya kuwa amenisimulia, nikamwambia usihofu. Basi nikaongea naye, aliogopa yani, akasema sasa itakuwaje? Yani yeye sasa akaona anaondoka, watoto wanaondoka, kila kitu na nini. Nikamwambia usiogope. Nikawa nimempa sala ya toba vizuri, kafanya maombi vizuri kabisa na kawa jasiri sana. Ilipofika tu kesho yake asubuhi kumekucha, akaniambia Maloi, kutoka hapa kwenda mpaka kanisani unakosalia wewe, mimi moyo wangu umenituma huko ninakotaka huyu binti aende. Mimi nampenda huyu binti nikae naye. Na hiyo ni nguvu ambayo ilimpata, hakuwa amependa. Walimpeleka hatimaye wakamuunganisha kule, lakini kwa sababu ameshaamua kwa hiari yake anatoka. Mimi nimependa huko unakosalia kwamba huyu binti akasali huko, naomba tu niambie gharama kutoka hapo nakosalia hapa mpaka kule unakosalia ni kiasi gani? Akasema niko tayari, hiyo hela nitaitoa, na siku ya Jumapili atakuwepo huko kanisani afanyiwe maombi zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa
Wasikilizaji na watoa wasiwasi, Jesca yuko vizuri sana. Huwezi ukawa na hiyo nguvu, kwa sababu kama angekuwa na hiyo nguvu, manake bado amejiconnect kule kuzimu. Asingekuwa hata na uwezo kama jinsi ambavyo msikilizaji umeweza kumsikia toka mwanzo. Nafikiri yapata muda kadhaa ambao ni muda mrefu kwa kweli, wangekuwa wameshamvamia tayari, kwa sababu ndiyo, kwa sababu wanamharibu jina.
kama ambavyo walijaribu kipindi cha nyuma.
Aliweza kuniambia kuna rafiki yake ambaye siku moja alikuwa nyumbani kwao anaosha vyombo, akaanza kusimulia kule alikokuwa, akaanza kusema mimi nina nguvu ya kuua hapa nilipo, nina irizi kwenye kitovu, lakini yule binti yani walimvamia pale pale. Kwa hiyo hawasingeweza kumruhusu kuongea hayo yote, wangemvamia papo hapo, kwa sababu anawadhalalisha kule. Lakini kwa sababu nimekuja kugundua kwamba ni mzima, kwa sababu ametoka amekuja juzi kamsimulia bosi wake, jana nimeshirikishwa mimi, amenisimulia na mimi, na hata mpaka leo bado nilikuwa nikiendelea kuongea naye, hata hili la kusema wachungaji wengi walioko kule anafahamu kwa majina yao, wasanii hawa. Nilijaribu kumuuliza maswali mengi mengi sana, mpaka nikamuuliza sasa, hawa wanapokuwa huku wanajionyesha wamekufa, kule wakifika maanake ndio wao wanaotumikishwa hao sasa, na wao sasa wanakuwa tena ni wachawi. Akasema wao wako kule, wengine wamekatwa ulimi, wamekuwa ni viti, yani wao ni wakukaliwa tu, unaona. Nikamuuliza hawalii? Akasema wengine wanalia sana, lakini ukilia unapigwa, unaona. Kwa hiyo huo muda wote aliochukua kwa ajili ya kusimulia asingeweza kufika, lakini kwa sababu amehama ule ufalme akaingia katika ufalme mwingine ambao ni ufalme mkubwa sana, hawawezi kumfanya chochote. Yani ni mzima, ni mzima. Msikilizaji, wewe mwenyewe ni shahidi, umesikia kwa masikio yako, wala hujasikia kama kuna nguvu imemvamia. Tumekaa naye hapa na mpaka sasa hivi mimi naongea, ametulia vizuri kabisa. Anampenda Mungu na anachukia sana watu ambao hawajamwamini huyu Yesu Kristo. Hajalisema hili, lakini ameniambia yani angekuwa na uwezo wa kuweza kuamuru, kwa sababu yeye kule amekuwepo na ameona. Angekuwa na uwezo wa kuamuru dunia nzima imwamini huyu Yesu Kristo, angeweza. Lakini kwa sababu hana huo uwezo, yeye atamtumikia Mungu na atamuomba Mungu haweze, yani neema ya Mungu iweze kuwafikia hao watu waweze kumjua huyu Mungu aliye kweli. Kwa hiyo mimi msikilizaji, ninakusihi mpaka sasa hivi nafikiri wengi tumesikia manabii wa kichawi wapo, na hata huyu Jesca ametamka, yani tunazidi kufunguliwa masikio kwamba kumbe wako. Ninachokuomba tu ndugu yangu msikilizaji unayesikia, neema ya Mungu ikufikie, uchukue uamuzi, uweze kuwaza kama hujamwamini huyu Yesu, uweze kuondokana na dunia ina mambo yake na imejaa vitu vya ajabu. Jesca yuko safi.
Sawa sawa. Namna hiyo msikilizaji, hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda huu mzuri ambao naamini utakuwa umekujenga, utakuwa umekubariki, lakini pia utakuwa umekufundisha mambo mengi ya tahadhari katika maisha yako, na ufanye vipi ili uendelee kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, lakini pia maisha ambayo yanakuweka mbali na muovu Shetani. Barikiwa sana. Tafadhali sana tuendeleze injili hii. Eleza habari hizi kwa watu wengine ili pia na wao waweze kuifahamu kweli, na hiyo kweli iweze kuwaweka huru.
Nikukumbushe tu kwamba pia kuna shuhuda nyingine nyingi ambazo tunazo katika studio yetu iliyopo jijini Mwanza nchini Tanzania. Kama utazihitaji, tafadhali nitafute kwa namba ambayo nitaitaja hapo baadaye. Lakini pia kama wewe ni mmoja ya wale ambao una ushuhuda mkubwa kama huu, mkasa wowote ambao unadhani ni wakati mzuri kwa ajili ya kuwaeleza watu, milango iko wazi, tutafute kwa namba ambao nitakutajia hapo. Kumbuka kutoa ushuhuda ni bure kabisa, msikilizaji. Karibu sana na Mungu akubariki. Mwandaji na mtangazaji wako katika ushuhuda huu, langu jina ni Jacktan Msafiri. Asante sana na nikutakie siku njema. Bila shaka hujambo. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi ni mwandaaji wa shuhuda ambazo umekuwa ukizisikia lakini pia na kuzitazama. Tupo katika kampeni ya kumtafuta kijana mvuvi anajulikana kama Majogoro Muhunjwa. Niwashukuru sana wote ambao mmeweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumpata kijana mvuvi. Ni kampeni ambayo ni kwa ajili ya kumpata. Hatuna mawasiliano naye baada tu ya kumrekodi, ilikuwa mwaka 2016. Tangia hapo namba yake haikupatikana na wala hakupata msaada wowote. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kumtafuta popote alipo. Wewe mwenye taarifa kumuhusu kijana mvuvi Majogoro Muhunjwa, tafadhali sana tuwasiliane ili tuweze kumpata. Lakini kama haufahamu tunazungumzia nini, hebu rudi katika shuhuda zilizopita hapo chini. Kuna ushuhuda unaitwa ushuhuda wa kijana mvuvi, mateso ya kijana mvuvi. Anahitaji msaada mkubwa sana, lakini hajulikani alipo. Kwa hiyo tushirikiane kumtafuta. Asante sana wale ambao mko nje ya nchi, mmekuwa mkiendelea kutuma pesa kwa ajili ya kusapoti jinsi ya kumpata kijana huyu, lakini pia wote ambao mmekuwa mkitoa mawazo mbalimbali kupitia namba za simu ambazo nimekuwa nikizipitisha muda wote, namba za kwangu. Kwa hiyo kama naona unataka kushiriki kampeni hii ya kumpata kijana huyu, tafadhali sana kwa mawazo ama kwa pesa, ama kama unataka kushiriki tuweze kuungana kwa pamoja tukamtafute kule alipo kijana huyu, tafadhali sana tuko tayari ili tuweze kumpata na tumsaidie tujue anaendeleaje. Anayo mengi ameyapitia. Hebu pitia ushuhuda wake alafu uweze kushiriki kampeni hii ya kumtafuta kijana Majogoro Muhunjwa. Ubarikiwe sana. Asante.